Bwana asifiwe sana. Kama ni kutiwa nguvu tutiwe nguvu. Unajua Roho Mtakatifu anakuja vile anataka. Bwana apewe sifa. Na tusiwe wale tunapangia Roho Mtakatifu vile tunataka. Bwana asifiwe. Wacha yeye afanye kulingana vile ametumwa. Bwana apewe sifa. Maana Biblia inatuambia Roho Mtakatifu alipokuja haongei ya kwake. Halo, haongei ya kwake, anaongea kwa yule aliyomtuma. Kwa hiyo ni Mungu ni mwaminifu sana. So nashukuru Mungu kwa sababu ya Apostle Philbert, is my friend, na saidia yote ni family friend. Bwana apewe sifa. Praise the name of Jesus. Tuko marafiki katika Kristo Yesu na tuko marafiki katika family friend. Bwana apewe sifa. Tunashauriana mambo mengi na ninamjua. Bwana apewe sifa. Na niliwaambia naleta mtu ninajua. Hapana sombo sana. Si sawa. Na Mungu ni mwaminifu sana. So tumejuana naye muda mrefu. Tumefanya naye biashara. Bwana apewe sifa. Na nafikiri kama tuliokoka tu mwaka mmoja. Yeah, tuliokoka tu mwaka mmoja. Bwana apewe sifa. Aliokoka tukakutana tunaambiana umeokoka, umeokoka, hivyo. Bwana asifiwe sana. Na nafikiri tukaanza kuhubiri tu wakati mmoja. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja akaenda kivyake. Tukaja kukutana huku mbele. Na Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. So ni mtumishi amebarikiwa na amebarikiwa na neno. Sema amen. Kwa hiyo utakapofungua moyo wako itakuwa vizuri. Amen. So kwa sababu nilikuwa nataka by saa 1:30 tumetengenezwa vizuri, tusipoteze wakati sana. Bwana apewe sifa. Sadaka tutatoa after neno. Unajua kuna watu wanajua tunasema tunachukua sadaka ili mkifundishwa msikatae kutoa sadaka, lakini unajua ndio maana wahubiri wengi tunachukua sadaka mbele. Bwana apewe sifa. Maana mnaweza hubiriwa mseme hatutoi kwa sababu mmefinyiliwa. Bwana apewe sifa. Lakini wacha leo msitoe, mufinyiwe kwanza, mutoe after. Jina Bwana apewe sifa. Na nafikiri itakuwa hivyo, lakini nikuje gundua ni kwa nini pia wanaitisha sadaka mbele, maana ikifika ni upande wa pesa watu wanaharibikaga. Unajua kwa nini? Neno limekuja vizuri, alafu sasa tunasema tutoe sadaka, unaona mtu amechange sura. Sasa ndio tulikuwa tunataka kuondoa, tunaondoka ili usichange sura wakati wa neno, utoke tu vile lilikuwa vizuri. Bwana apewe sifa. Maana si pesa na ni kwa nini pesa na maisha yote inacheza akili. Haleluya. Lakini I believe revival inafufua watu wote. Kwa hiyo itakufufua upande wa finance, itakufufua upande wa sickness, itakufufua upande wa mambo yote ambayo kwako imekufa. Ndio inaitwa revival. Bwana apewe sifa. Revival kwa Kiswahili inaitwa uvuvio ama ufufuo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo wacha revival ilianzia wakati wa Pentecost, wakati Roho Mtakatifu alikuja na moto, ndio watu wakaanza kutoka. Na juu sasa tuko na mtume, Bwana apewe sifa, atalipua watu wakafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kazi ya mitume. Sisi wakafanya kazi, atuletee mimi nitengeneze tu. Hiyo kazi ya pastor ni kutengeneza, kuguide. Bwana apewe sifa. Na itakuwa baraka sana. Kwa hiyo tusipoteze time, naomba tusimame. Ambayo tusimame. Nafikiri watu wa media mko tayari. Bwana apewe sifa. Kama mko tayari tunaendelea na Mungu ni mwaminifu. Wacha tuombe kwa sababu ya ibada hii ya kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru uliye mtakatifu na uliye Mungu. Asante kwa sababu hakuna kitu kinaweza anzishwa na mwanadamu pasipo kuwepo wewe mwenyewe. Na zaidi ya yote Bwana Yesu Kristo ndio mwanzilishi wa imani na wewe ndio utakayekamilisha. Asante Bwana Yesu kwa sababu ahadi yako ulipeana kwa mitume ya kwamba Bwana watakapokuwa katika chumba cha juu Bwana utaachilia nguvu, na ile nguvu italeta revival ya watu kukuamini na watu Bwana kwenda kuhubiri habari njema. Maana Bwana, wakati wa revival tunaona kanisa liongezeka kwa siku moja watu 3,000. Ninaomba ya kwamba Mungu hiyo revival irudi ili ya kwamba jina lako likainuliwe. Asante Baba kwa sababu umetushikilia wingu tukapatikana, sisi tumepatikana. Asante kwa sababu ya wale wameshinda Baba jaribu hili, maana Bwana kuna wengine umewekea mtihani, lakini Bwana hawa wameshinda. Ninaomba jina lako likatukuzwe, naomba jina lako likainuliwe, naomba sifa zote zikakurudie. Asante kwa sababu mtumishi wako tayari ameingia kwa nyumba hii Baba, tukijua ya kwamba tayari umempaka mafuta. Tunakushukuru maana Bwana tumekuita katika ile muda tumepanga na tukaomba kama kanisa la CFF Mowlem City ya kwamba Bwana mtumishi wako atakapokuja umtume na furushi letu ambalo Bwana furushi lile linakuja likuwa Baba mfalme in package pamoja mfalme na kila kitu. Bwana ninaomba ya kwamba Mungu jina lako likainuliwe. Nami Baba nikiwa kuhani wa maeneo haya na mfalme wa kutawala maeneo haya Baba, ninaangusha kila ngome zote na kila ufalme wote na kila nguvu zote za giza ambazo zinazoleta confusion katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana hataulizwa anaongea nini mahali hapa, maana Bwana ameruhusiwa na uliompea wa kusimamia katika jina la Yesu Kristo. Na kama territorial spirit za maeneo hazina nguvu katika maeneo haya katika jina la Yesu Kristo. Tumetangaza revival hii ya kwanza siku ya Jumanne pamoja na Jumatano na Alhamisi na Ijumaa. Tumetangaza haitazuiliwa kwa jina la Yesu Kristo, na kile ambacho kimetumwa kwa ajili yetu hakitaibiwa katika jina la Yesu. Na itakapofika Baba siku ya Jumapili, nguvu zako zitaonekana. Na asante Bwana maana utaonekana. Asante Bwana maana utatukuka. Asante Bwana kwa sababu utatamalaki. Asante Bwana maana utatubariki kwa utukufu wa jina lako Bwana. Baba, tunaomba ya kwamba atakaposimama siku hii ya kwanza tutasikia zaidi kutoka kwako, na sifa zote na utukufu ni zako. Asante Bwana maana utampaka mafuta mabichi, na waliopakwa mafuta mabichi Bwana pembe yao inatukuka kama ya nyati. Ninaomba akatukuke kama nyati katika madhabahu haya kwa jina la Yesu Kristo. Baba, mtumie kama vile umekusudia Baba kwa ajili ya hii madhabahu. Chochote ambacho Bwana kilikuwa kimekwama unaweza mtumia katika jina la Yesu. Mahali ambapo hatungeweza sisi mfalme, Bwana tumia yeye kwa utukufu wa jina lako. Asante Baba maana utafanya na utatenda. Baba, ikifika siku ya Jumapili tutakupa sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Naomba basi utachukua kalamu yako na notebook yako ili tukaweze kuendelea. Situunganishe mikono yetu tukialika apostle kwa makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ya, tunamshukuru Mungu kwa kutupa tena neema hii kukusanyika mahali hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama jina kama vile mmesikia naitwa Philbert Lekule. Na huyu ni rafiki yangu sana pamoja na mke wake na familia nzima, na pia kanisa hili ni rafiki. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimshukuru kwa kunikubali tena na kuniamini tena kusimama kwenye madhabahu hii ili kuleta neno la Mungu pamoja na viongozi wote. Mungu wetu na awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ninaamini kwamba Mungu amekusudia mema. Pale popote Yesu anapopelekwa neno lake lazima afanye mema. Kwa hivyo tarajia kitu kizuri. Cha muhimu tu weka imani yako tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bila kuchukua muda wako ningekukaribisha kwenye kiti ukae, alafu nikupe salamu za mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mke wangu alipokuwa nikija ameniambia usisahau kusalimia. Nimeanza kusalimia mtumishi wa Mungu pale ofisini, akasema nimepewa salamu nisisahau. Mara nyingi mimi nikialikwa mbali naweza simama kwa shangaa nimeendelea. Nakuja kukumbuka kule mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu amewasalimia, ningekuja naye lakini ana muujiza. Kumbuka ni mama ambaye tumeishi naye miaka 15 bila watoto.
Kuna kisemaga Mungu akishafungua mlango, kuna wakati unacheza mpira goli haliingii, lakini wakati mwingine goli hata la mkono huwa linaingiaga tu. Sasa hivi tuna watoto wanne. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wetu wa kwanza anaitwa Testimony, wa pili anaitwa Anointed, wa tatu anaitwa Peacemaker, huyu amekuja anaitwa Joymaker. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo, na ananipa nguvu ya kumtumikia Mungu sana, kwa sababu naweza sema kuna watu wameweza kumhubiri Yesu kwa sababu labda pengine wamemsikia, wamesomea, lakini kuna watu ambao wameonana na Yesu hivi wakajua huyu Yesu yupo. Sema amina. Kwa hivyo nikisimama hapa, elewa kabisa kwamba tumeleta habari za yule ambaye anaishi. Na kanisa hili ni kanisa ambalo nalipenda sana. Hata kabla sijaanza kanisa nina historia yake. Nimetembea kwa makanisa haya hata kule town. Wakati ule mtumishi wa Mungu alikuwa anashiriki hapo, anajua. Namshukuru Mungu sana. Ninawapenda. Wakati mwingine hata nilikuwa nikihubiri natafuta ni kanisa gani, nitaelekeza mtu namwambia nenda CFF yoyote, mahali utaiona wewe enda. Maana niliwaamini kwa sababu ni watu wenye neno la Mungu. Najua siku hizi injili imechanganyikiwa sana na ni rahisi mtu kupotea. Kama Yesu alisema hata wateule ni very dangerous. Kwa hivyo lazima ujitazame sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu akiwa mahali hapa, najua haya mafuta ni mafuta ambayo nimeyajua kitambo sana. Na niliwaambia hata alishahubiri kwetu hata akiwa hajui kuvaa. Sasa hivi nikimwangalia, nilimweka namwambia mke wangu, kweli Mungu hutoaga watu mbali. Jamani, wakati alikuwa anahubiri pale kwetu hata tulimwonea huruma. Tulienda tukakaa na mama tukasema, "Guy, hii sasa tutabidi tuangalie." Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia vile Mungu anainua watu wake. Anaamini kama mtanyenyekea na kutii chini ya hiyo mafuta, kuinuka ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ujue Mungu anakuwa na protocol. Kuna siku niliambia watu, kuna watu huko nje wanasemaga mimi siwezi kwenda kwa pastor. Mimi nitaomba Mungu mwenyewe. Wacha nikupe siri. Hata sijui niseme nani. Mungu tangu mwanzo huwa ukitaka kumuona ameweka mtu ili ukimuona umuone yeye. Ndio alisema ukitaka kunipenda wacha kuniambia unanipenda. Fuata jirani yako mpende. Ukishampenda huyo ni mimi mfanyaje? Na yule Mungu ameweka mbele yako, ukinyenyekea chini ya mafuta yake na ukisikiliza kila atakwambia, kufaulu ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nikutie moyo, wewe ni wa baraka na umebarikiwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na ujumbe ambao ninajua ni mrefu na tutauzungumzia siku kadha, na naamini kabisa kwamba Mungu ataenda kuzungumza na mtu. Haleluya. Ujumbe wetu tunauita nguvu ya baraka, power of blessing kwa wale ambao ni wazungu. Najua sisi kule kwetu hatujajua kizungu sana, lakini by the grace of God we can talk. Sema amina. Tunaweza tukaongea. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa bahati mbaya sana unafundisha na mtu hajaenda shule, lakini ana shule ya Mungu. Huyu mtu anayekufundisha hajaenda hata primary. Wewe ulienda primary? Mimi nilienda primary ya kwanza, ya pili, na nyingi nilisomea chini ya kahawa na nikakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati tukisajili kanisa letu, niliulizwa hebu lete cheti cha shule, nikasema sina. Wakaniuliza kile kingine mnajua, nikasema sina. Wakaniambia hata cha academy. Academy ilikuwa sijui maana yake nini. Nikauliza academy ni nini? He, nikaona amecheka. Sasa huyu tutamsaidia aje? Wakaniambia andika barua basi, kwa sababu sisi hatuwezi kukusaidia. Nikaandika barua, mimi ni mchungaji, sijasoma A, B, C na D. Wakaja wakafuatilia kile walichofuatilia, wakanipigia simu wakaniambia tuna tatizo na wewe, njoo. Na nimesajiliwa kwa jina la Yesu. No shortcut. Unajua kuna kanisa huwa zinasajiliwa na shortcut. Yaani unaweka kiti cha shetani hapo na Mungu hapo. Utakuwa na struggle maisha yako yote na hutakwenda mbinguni kwa sababu huwezi saidia mwenye kukuajiri kazi. Si ni kweli eh? Jiamini, mwambie mwenzako jiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo lolote lile unataka kulifanya, usiangalie umesoma, hujasoma, umetoka kabila gani, wewe usiangalie hiyo. Angalia Mungu. Mungu ndio kila kitu. Tupigie Yesu makofi mazuri tena ya kilo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kumbuka ninazungumzia kuhusu nguvu ya baraka. Alafu tutakapokuwa tukiendelea tutajua, tutaangalia, tutakuja kuona baraka ni nini. Nina vipengele kadha ambavyo Mungu atanisaidia kwa neema yake. Maana mimi niko hapa anitumia. Hata mimi pia nikiwa hapa ninahudumiwa. Sio kwamba eti nikikuhubiria mimi nakuhubiria kama najua sana.
Kuna wakati mwingine tukifika hapa tunapewa ujumbe tu zinatoka from nowhere. Tukienda tukikaa nyumbani hata kama ni kutubu tena. Sema amina. Maana ukiwa kama chombo basi Mungu anakutumia atakavyo na anaweza kukuongelesha pia ukiwa mbele ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tunapozungumzia kuhusu baraka, unapaswa kuelewa baraka ni nini. Na mimi nimetangulia kukuambia kwamba ni nguvu ya baraka. Na kile ambacho ningetaka upaswe kujua kwamba baraka inatokana na nini. Unajua watu wengi wanashinda kwenye maombi sana wakitafuta baraka. Na watu wengi unakuta hata wanatembea kwa makanisa kanisa wakitafuta baraka. Lakini nataka nikwambie kitu, baraka huwa haziombwi. Baraka haziombwi. Ukisikiza kile ambacho nitakwambia utajua baraka haziombwi, ila ni lazima. Sema amina. Mwambie jirani yako baraka ni lazima. Na ninapozungumza baraka sizungumzi kuwa na mali, sizungumzi kuwa na magari, sizungumzi kuwa na majumba. Tuna watu wako na hizo manyumba lakini si wamelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujai kuona mtu ana magari mazuri lakini hawezi kula chakula cha chumvi, hawezi kula chakula cha mafuta. Hata kulala yake ikifika usiku anaomba ni bora ingekuwa mchana. Lakini kuna mtu ambaye amebarikiwa. Huyu ndio tunataka tujifunze, na ninaamini kabisa Mungu atakusaidia. Lakini kwanza tuangalie baraka huwa zinatokana na nini. Sema amina. Number 1, nataka uelewe hivi. Na kwa sababu sifundishi, nataka nitakuwa nikikufundisha kuhusu nguvu ya baraka, lakini kwanza tutangulie kujua kwamba baraka zinatokana na nini. Baraka zinatokana na utiifu. Unaweza ukaandika hivyo kwenye kitabu chako kwamba baraka hutokana na utii. Na nimetangulia kukwambia baraka si kuwa na mali, sio kuwa na magari. Sababu watu wengi siku hizi wakifika kanisani wanafikiria tu leo wakiambiwa receive. Yaani hakuna, mara nyingi makanisa mengi ambayo nimetembea kabla sijakuja kuwa mchungaji, na ilinisaidia kujua mambo mengi. Na ndio maana ikanifanya nitamani sana kuhubiri neno pasipo sarakasi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaenda kanisani ili wabarikiwe. Na ukimuuliza ni baraka gani anataka, atakwambia nataka mali, nataka nyumba. Ndio kuna saa nyingine ukihubiri neno likipenya sana kama lina ukali linaonya, watu wananyamaza kimya. Lakini watu wanataka tu wakiambiwa pokea, utasikia haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiangalia Mungu tokea mwanzo alipomuumba mwanadamu alimbariki. Sema amina. Yaani laana haikuwepo kabisa. Mwanadamu alibarikiwa. Kwa sababu ukisoma kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 28 nasema baada ya kumuumba mwanadamu, mwanamke na mwanaume, akawabariki. Kwa hivyo kitu kilichotangulia ni baraka. Sema amina. Laana zilikuja baada ya mwanadamu kumwasi nani? Mungu pale bustanini. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura 3 kuanzia mstari wa kwanza utaona kabisa kwamba Adam anakuja kufanya makosa baada ya kudanganya nyoka alimdanganya mkewe, mkewe akamdanganya, akaingia kwenye dhambi. Basi hapo akaanza kukimbia. Ile nguvu ya baraka zake, ya baraka ilitoka ndani yake. Hangeweza kumiliki tena, hangeweza kuwa tena mtawala tena. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo. Mtu anisomee tu kitabu cha Mwanzo ile sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka nikuonyeshe kwamba baraka zinatokana na utiifu. Hata vile umekuja leo si umetii. Ambia jirani yako, hata vile umekuja leo umetii. Sema amina.
Amina.
Okay.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Endelea.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Endelea.
Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Nisome kitabu cha Korinto wa pili ile sura ya kwanza mstari wa 20. Second Corinthians chapter 1 verse 20.
Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa Kwa sisi.
Hebu tuseme wote, maana ahadi, rudia tu hapo, hebu rudisha. Semeni wote, maana ahadi zote.
Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio,
za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo,
tena kwa hiyo
katika yeye ni amini,
katika yeye amini,
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Amen.
Amen.
Sasa nisikilize. Abrahamu hakuwa, si kwamba alikuwa maskini. Hujue ni mtu ambaye alikuwa tajiri sana. Lakini Mungu anampa ahadi. Ukisikia neno nita, ni kwamba hajabarikiwa baraka bado. Kwamba baraka anaahidiwa. Na kitu cha kwanza anamwambia toka katika nyumba ya jamaa yako na baba yako na ndugu zako, alafu uende. Na mimi kule utakakokwenda nita. Hebu sema nita. Wazungu wanasema ni kuna past tense, kuna participle tense, kuna hiyo inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo alikuwa anaahidi kitu ambacho kitakuja. Lakini cha ajabu huyu jamaa ana mali. Abraham alikuwa ni tajiri. Kwa hivyo Mungu anamwahidi baraka. Sasa kwa akili za kawaida unaweza jiuliza, Mungu anambarikije wakati tayari amebarikiwa? Ndio maana nikakwambia baraka si kwa na mali. Kuna mtu anaweza akawa hana hizo mali, hana magari, lakini maisha yake huwezi ukashindana naye. Sema amina. Ni mtu tofauti kabisa. Magonjwa hayamsogelei, wachawi hawamsogelei, vita hawezi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana amani kila eneo kwenye maisha yake. Sema amina. Sababu hata Adamu alipoumbwa alikuwa na amani kila eneo. Kulikuwa hakuna kifo, kulikuwa hakuna magonjwa, kulikuwa hakuna uchawi, kulikuwa hakuna vita. Bwana Yesu apewe sifa. Adamu alikuwa ameishi kama ni mtu amefanyaje? Amebarikiwa. Hasa hapa tunaangalia Adamu. Biblia imetuambia kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 ya kwamba ahadi zote za Mungu ni amina na ni kweli. Kumaanisha kwamba Mungu akiahidi jambo lazima alitimize. Likikosa kutimia kwako, tatizo sio Mungu. Sijui kama mmenielewa. Sema amina. Mungu hanaga tatizo kabisa. Mungu alishaweka kila kitu kwenye system yake. Ni wewe uingie tu kwenye hiyo system. Wacha niwaambie kitu kimoja. Mungu hafanyi kazi hata mpaka sasa. Hafanyi kazi. Utaniuliza kwa nini? Mungu aliwapa uwezo wanadamu. Chochote alikiweka kwenye system. Ukiingia kwenye hiyo system, system inakuadapt. Data inaanza kuongea kukuhusu wewe. Sema amina. Nani wa mwisho kuumbwa? Alikuwa ni mwanadamu. Alafu Mungu akarelax. Kwa nini alirelax? Kwa sababu aliumba mtu ambaye atabeba majukumu yake. Si useme amen? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo uwezo wote tumepewa sisi. Lakini kwa bahati mbaya kuna mambo huwa hatuelewi. Na shetani hutumia, unaweza kuwa hujatenda dhambi. Inaweza kuwa kweli wewe ni mtiifu, lakini ukikosa kuelewa shetani akakutumia vibaya. Ndio maana inabidi siku zote ujifunze neno usiku na mchana, kwa sababu neno linakuchanua, linakufanya ujielewe. Sema amina. Maana pasipo neno ni rahisi kuibiwa, ni rahisi shetani kukuonea. Ndio maana unaweza ukasikia mtu akiwa mgonjwa anasema Mungu, hii ugonjwa yangu, kwa sababu anaamini ni ya kwake. Lakini Mkristo kamili ambaye amemfuata Kristo na anatembea na imani, anajua magonjwa sio sehemu ya maisha yake. Kwa sababu gani? Yeye ni mtu aliyebarikiwa. Magonjwa hayawezi kaa juu ya baraka. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anamwambia Abraham, toka katika nchi ya baba yako na mama yako na jamaa zako, alafu kule utakakwenda nitakubariki. Alichostahili kufanya Abraham ni kutii tule sauti. Kuna mahali Abraham alifanya kosa na Mungu akanyamaza kimya. Maana hakuambiwa atoke na ndugu yake, hakuambiwa atoke na sister yake, hakuambiwa atoke na mtu yeyote. Akafanya kosa, akatoka na Lutu. Tangu wakati huo Mungu hakuongea tena, maana alikosa kutii. Yeye alifikiri ametii, lakini kuna mahali alibakiza. Yaani ukimtii Mungu usibakize sehemu. Sema amina. Usiseme nitatii hii na hii sitatii. Na hicho ndicho kinachotesa Wakristo wengi. Nataka nikwambie baraka hazipatikani kwa maombi. Maombi ni sehemu ya kujenga uhusiano wako na Mungu. Si useme amen. Ndio maana ukichunguza Biblia utagundua Mungu hataki watu wamtafute kwa sababu wako na shida. Anataka watu watengeneze relationship na yeye. Maana kwenye mahusiano yako na Mungu ndio nguvu ya Mungu inaumbika ndani yako. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha nikwambie kitu.
Abraham akatoka na Lutu, wakatembea. Tangu akitembea huko kote, Mungu kimya, maana ameshafanya kosa, akatembea na mtu. Lakini kwa sababu ni funzo ama ni somo Mungu alikuwa analiandaa kwa ajili yetu, maana mambo yote alifanywa katika Agano la Kale, Mungu aliyafanya, aliruhusu yawepo ili kuja kutufunza sisi. Sema amina. Ndio maana mambo yote hakufanya by accident, hata Mungu alijua atatoka na Lutu, lakini ni somo. Sema amina. Mwambie mwenzako lilikuwa ni somo. Nisikilize hapa. Baada ya kutoka na Lutu, Biblia inasema kwamba wakitembea kule njiani kukaanza kutokea vita kati ya wachungaji wa nani? Wa Abraham na Lutu. Tusome hiyo maandiko kidogo. Kitabu cha Mwanzo hicho tumesoma. Nataka tusome kidogo, mtu wa Mungu. Kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya 13 nafikiri. Mwanzo. Lakini najua nyinyi wasome Biblia, ila kwa sababu Mungu analitaka ufunuo kila siku, neno la Mungu ni jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Okay, sura 13 kuanzia mstari wa kwanza. Utaenda tu kidogo mbele, utaenda mbele sana. Soma. 13. Oh, niko na wazungu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka mnifanye nifike hapo na mimi nikienda huko nihubiri hivyo.
Genesis 13. Genesis 13 not 1.
Genesis 13 from verse 1.
Yeah. Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Verse 2. Naye Abraham alikuwa tajiri sana kwa mifugo
Acha tu kwanza hapo. Alikuwa tajiri sana.
sana.
Sasa mbona Mungu anamwambia nitakubariki? Kuna maanisha baraka ni kitu kingine cha tofauti ambacho watu wengi huwa wajui. Sema amina.
Amen.
Unaweza kukuta mtu amepaki Prado pale na V8 na ana nyumba nyingi lakini amelaaniwa. That's why unaweza kukuta mtu ana mali lakini ndoa inaharibika. Watoto wamekuwa hasara, wengine ni malesbian, wengine ni mashoga, wengine ni walevi, wengine wanapiga watu ngeta barabarani. Huyu mtu hajabarikiwa. Maana katika baraka hata uzao wako lazima ubarikiwe.
Amen.
Sema amina. Katika baraka hata afya yako imefanyaje? Yaani kuna nguvu ya baraka ambayo ndio ina access hizo vitu ambazo nazungumzia. Tutajifunza na Mungu atatusaidia. Endelea mtu wa Mungu.
Kwa fedha na kwa dhahabu.
Alikuwa tajiri wa mifugo kwa fedha.
Na kwa dhahabu.
Ai, kumbe kulikuwa na fedha, kuna mifugo, kuna dhahabu. Huyo mtu naona alikuwa ni bilionea.
Amina.
Sio milionea, labda alikuwa trilionea, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Huyo jamaa alikuwa na kila kitu. Lakini ili abarikiwe lazima atoke kwenye nyumba ya wazazi wake. Pengine hao watu walikuwa naabudu miungu, walikuwa juani na Mungu, na Mungu alimchagua yeye. Hata wewe kuna mahali ulikuwa siku nzuri, lakini Mungu akakuchagua huko. Alikuchagua kwa nini? Ili akubariki. Sema amina. Ili arudishe zile baraka ambazo zilipotea pale kwenye bustani kwa mtu wa kwanza ambaye anaitwa Adam. Sasa tuna mtu wa pili ambaye ni Kristo Yesu. Sema amina. Ambaye analeta urejesho. Haleluya.
Amina.
Wakati mwingi hatuhitaji sarakasi, ni kuamini tu. Kuna vipepo vingine si lazima vikemewe, vinaondokaga pole. The more unaposikia, the more unapoamini, shetani ana mahali, shetani akaji mahali pana imani. Hiyo ujue. Maana imani, kusema nina imani ni kusema nina Mungu.
Amen.
Maana Mungu ni imani.
Amen.
Sema amina. Mwambie mwenzako kusema una imani ni kusema una Mungu.
Kusema
Na mtu mwenye Mungu hapasi kuwa na shaka.
mtu mwenye Mungu hapaswi kuwa na shaka.
Haleluya. Kuna wakati mwingine nafikiriaga Mungu nasema kuna vitu tumefichwa sana, hatujaelewa. Tunafundishwa kila siku lakini saa nyingine tunakuja tunaibiwa tena. Ndio maana lazima tukumbushwe kila wakati. Vile nakufundisha hapa sio mara ya kwanza kufundishwa. Umefundishwa. Lakini tuko hapo kukukumbusha maana Mungu anapenda ukumbuke.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mwambie jirani yako just remember.
You must remember.
Kama iko sawa hiyo kizungu.
Iko sawa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Sasa huyu jamaa akatoka na Lutu, wakatembea, ushikilie tu hapa. Wakaanza kutembea na Lutu. Lutu na yeye ako na mali zake, na huyu jamaa ako na mali zake. Unajua Biblia inasema alikuwa tajiri wa mifugo, fedha na dhahabu, lakini hajabarikiwa. Ila ana ahadi ya baraka. Na ahadi hiyo lazima ipatikane kwenye utiifu ndio Mungu aweze kuitimiza juu yake.
Amen.
Kwa hivyo kama Abraham Alifanya kosa, Mungu alikuwa hana nafasi tena ya kutimiza ile ahadi, ilibidi anyamaze. Ndio maana sasa kuna Wakristo wengi wako kanisani, lakini Mungu amewaahidi vitu vingi, lakini Mungu haoni, maana wamekiuka. Sema amina. Wamekiuka maagizo, wamekiuka kile ambacho waliambiwa wafanye. Sema amina. Zunguka Nairobi, zunguka kama kanisa, hata ulimwengu, hata kule uzunguni. Siku hizi nipokea to receive. You receive from where? Me, I don't know. Sema amina. Kwa sababu kubarikiwa mchungaji ni kubarikiwa ni lazima. Si lazima uambiwe receive. The more you believe, the more you receive.
Amen.
Sema amina. Mwambie mwenzako unavyoamini ndivyo unavyopokea.
Amen.
Haleluya. Sisi tumebarikiwa, mwambie jirani yako tumebarikiwa. Basi labda wangetuona wakati tulikuwa tujamjua Mungu, wangesheka. Wengine hapa tulikuwa majambazi. Tulijua kutembea na wadada wakubwa, warefu, wembamba, wa kila kitu. Miraa tulichonga. Mimi nilikuwa napenda miraa inaitwa asili. Na unaniona mimi najifanya mimi na akili, nikiongea na miraa unasikia ikisema Jo, nitawademo Kitasha, Jo, nitaenda Dubai. Lakini ukiangalia mimi ni maskini wa kutupwa, maana miraa imejaza mtu mapepo kwenye kichwa. Sema amina. Lakini tulipompata Yesu tukaanza yani hata utukufu wa Mungu kaanza kuonekana kwenye nyuso zetu. Kuna watu ungekutana nao kwenye barabara, unabadilisha njia na ni mtu mwenzako umekutana naye. Macho yake tu ni wrong number. Lakini Yesu anapoingia anang'oa kila kitu.
Amen.
Maana umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna somo hapa, Abraham akaenda kinyume. Wewe nimekuambia toka na wewe peke yako. Wewe umeenda kubebana na ndugu yako. Nani amekuambia? Mungu akaona hata hakuna haja kupiga story, kunyamaza. Hebu endelea mtu wa Mungu.
Verse 3. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwepo hema yake ya kwanza, kati ya Betheli na Hai. Verse 4. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo.
Na inaendelea tena.
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja.
Unaona, kwa hivyo mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa nini?
nyingi, Pamoja.
Pamoja. Walikuwa na mali. Mwambie jirani yako mali sio kitu.
Mali si kitu.
Huwezi kunitisha na ndege. Huwezi kunitisha na cheo. Nitishe kama una Mungu 100% in you.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
When you have God, yani una Mungu 100% ndani yako, wewe nakusaluti. Maana hata kama huna kitu, unaweza kufanya kitu ambacho tajiri hawezi kufanya. Hata kama hauna kitu, unaweza kwenda mahali tajiri hawezi kupita.
Kweli.
Sema amina.
Amina.
Maana baraka ni power ambayo inakucontrol. Wherever you go, unakubalika.
Amen.
Kwa sababu wewe ni baraka. Ndio maana unaona hata Yusufu anakwenda katika nchi ya ugeni, mambo yanaanza kwenda sawa mpaka mfalme alijiuliza, ai, huku kwa nchi yangu kuna wasomi wana degree, wana ma PhD, lakini ni jamaa akajasoma, kalikuwa kanalisha makondoo huko, kamekuja hapa kama kamtumwa, lakini mambo yangu yameanza kwenda sawa. Ni mtu aliyebarikiwa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo Wakristo wanasema wameokoka na mnaachana wake zenu. Mmebarikiwaje? Na leo umefanya divorce. Alafu nikikuuliza nasema, pastor, unajua wewe hujui kile kiatu nimevaa. Ningekupatia ungevaa. Mimi sijui kiatu chako, namjua nguvu ya, naelewa nguvu ya baraka.
Amen.
Sema amina. Unajua Biblia inasema kwamba watu wangu wataishi kwa imani. Kitabu cha Waebrania, usiweke hapo. Ama kama una haraka haraka uweke hapo na urudi hapo. Nasema watu wangu wataishi kwa imani. Nao wakisitasita sina furaha nao. Wakristo wengi tunasitaga. Siku moja nilienda kwa watu wengine walikuwa group hapo watumishi tu wakati wa corona. Tumekaa tu hapo, mimi sijavaa ile kitu alikuwa anavaa. Na yule akaniambia, wewe hujavaa? Nikamwambia, Nikamuuliza hapo kwa pole pole, nikamwambia wewe nyamaza. Akaniambia unajua kuna corona utakufa. Mimi nikamwambia sifi leo wala kesho. Corona ina wenyewe. Hainihusu. Sema amina. Na nikamwambia ikiwa wewe utaogopa, utaombeaje mshirika kwako ambaye ana corona? Ukiona mchungaji anakuombea na amevaa gloves, hama. Si useme amen. I tell you the truth. Mimi nilikaa na wenye corona, uliza, hata ukiingia kwa YouTube utaona. Na kijana wangu mmoja anaitwa John, pastor namjua. Alipimwa akapatikana kuna corona. Alikuwa anafanya kazi hospitali moja hapa town. Alikuwa analipwa 80,000 per month. Wakafutwa kazi, akaniambia pastor, tumepimwa tukapatikana tuko na corona watu watano. Na tumeambiwa tuende nyumbani. Tukae siku 14 kwanza. Tuje tupime tena. Wakati nimeambiwa hivyo nikapigia mke wangu, nikamwambia mke wangu hapo jikoni, nikamwambia we, kulikuwa na msichana wangu wawili anaitwa Kamami na mwingine tena mlikuwa mmewajua. Nikamwambia umesikia John amesemekana kuna corona. Nataka nimuite aje hapo nyumbani. Mko tayari nimlete? Wakasema wacha akuje, corona ituhusu. Ah, nikasema kumbe niko na majitu. Sema amina. Nilipomuita watoto wangu wa kwanza ndio walikwenda kumkimbilia, wanamhagi. Sema amina. Nikamkalisha hapo chini nikamwambia wewe hauna corona isipokuwa umeingizwa kwenye list ya watu wenye corona. Na nikamwambia usiambie mtu yoyote. Tukawa tunaingia kanisani nampatia microphone anahubiri, na hiyo microphone nilikuwa natumia. Siku corona ametangaza imeisha, ndio nikaambia kanisa. Nikasikia yo, na mimi nilikuwa napanda naye kwenye gari yake. Imani ni kitu hakionekani. Wacha nikwambie, mchawi anaingia kwenye ungo, inampeleka South Africa. Mkikuyu hana nauli ya kwenda kwao, wako kanisani na imani. Baba hapa ameniangalia. Nisikilize, mchawi anatumia imani, anaingia kwa uteo ule unapepetaga mchele, anakaa na kunja miguu staili hii, anazungumza maneno ya imani, inapaa, haina engine, inampeleka mpaka South Africa. Na ni imani, kwa sababu Mungu na shetani ni roho, na wote kutaka kuwafikia lazima uamini. Hata kwa shetani huwezi kumfikia kirahisi. Kwa shetani lazima pia ugaramike, yaani uingie deep na uamini, na imani hujengwa kwa neno na maombi.
Amen.
Sema amina. Ukiona neno hakikisha una maombi. Ukiona maombi hakikisha una neno. Mapacha haziachani. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mmenikasirikia? Wewe unaangalia na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Kasirika, sema kuanzia leo nitabeba imani. Sema nabeba imani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwenye ugomvi hapo nilikuwa nataka. Asante. Naona mtu amefika hapo. God bless you so much.
Kukaweko ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abraham na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati yangu na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu jamaa moja. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi jitenge nami na kusii. Ukienda upande wa kushoto, nitakwenda upande wa kulia. Ukienda upande wa kulia, nitakwenda upande wa kushoto.
Tuendelee, mtu wa Mungu.
Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana ajaribu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soar.
Sikia hapo. Ndio nasema katika ukiangalia haya maandiko, Mungu kuna somo alikuwa analiandaa kwa ajili yetu. Mungu ameruhusu confusion itokee kati ya wachungaji wa Lutu na wachungaji wa nani? Na tunaposema wachungaji si sisi. Wale wanachunga ng'ombe na kondoo. Najua nasafundisha watu wakasema ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na Lutu na Abrahamu hakutaka kujua atachagua ile sehemu nzuri ama ile sehemu mbaya. Yeye alimwambia tu chagua hiyo kutaka kwenda kuliko tugombane. Ikawa hivyo. Tuendelee mtumishi wa Mungu.
Basi Lutu Akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao.
Endelea tu mtumishi wa Mungu.
Abraham akakaa katika nchi ya Kanaan na Lutu akakaa katika Mechi
Nataka uende kwenye ile pointi inasema baada ya Lutu kutengana na Abraham, Mungu alifanya nini? Unaweza ukaruka badala tuokoe muda. Tunataka tuokoe muda.
Mwanzo 13:14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako katazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi.
Endelea mtu wa Mungu.
Maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Yaani ilikuwa tu hapo, lakini macho hayaoni. Maana amebebana na mtu ambaye hakustahili. Ndio maana ukiokoka kuna watu ustahili kuwa nao kwenye maisha yako. Mtu ambaye hakupi faida achana naye. Tembea na watu wa faida.
Amen.
Usitembee na mtu wa mshene. Kuna watu hata kanisani wanatoa tu makanisani kwa sababu ya mishene mishene. Hii kanisa imepanda. Wewe ulikuja kutafuta Mungu, achana na mambo mengine.
Haleluya.
Sema amina. Na hii nakwambia Wakristo wengi wana ugonjwa huo, wanahama kanisa kwa kanisa. Utatembea makanisa mangapi? Na kila mchungaji unayetoka kwake unamzungumzia mabaya, yatakukula na hakuna kukusaidia. Si wewe. Ni funzo natoa. Basi unajua unaweza ukakaa na mtu mwenye laana na huwezi kumsaidia. Maana alipotoka aliharibu. Na hata hapa akitoka, ndio maana mimi sipendagi mtu yeyote akija kwenye ofisi yangu anieleze habari za mchungaji wake mabaya yake. Kinaweza kukwambia no, stop, niambie shida yako. Una shida gani? Umekaa hapo vizuri, umebarikiwa, kutoka leo unasikia unajua pastor siku hizi mke wake anaangaliaga hivi, unaona vile anasimama pale mbele. Ulikuwa umeona ile nguo amevaa, hiyo ndio ilikuleta kwa church. When you come here, consult with your God only.
Hallelujah.
Sema amina. Fatana na Mungu wako peke yako, usikubali kizuizi.
Amen.
Unaweza ukaingia kanisani badala utoke na baraka ukatoka na kizuizi. Ukaishi mateso. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Alipokwisha kuachana na Lutu tu, Mungu akamwambia inua macho. Yaani alikuwa hapo. Wanazunguka hapo, haoni mama mchungaji, haoni. Na hapo wapi? Hapa. Tatizo Lutu. Huyu Lutu hakuwa mtu mzuri. Sasa unaona hata alipoenda Sodoma na yeye pia alienda kuharasiwa huko. Maana laana ilikuwa inamfuata. Huko kwa hii nyumba alipotoka huko kulikuwa kuna matatizo. Ukiona Mungu amekwambia toka sehemu pana shida. Sema amina. Alipoachana tu na Lutu akamwambia inua sasa macho yako angalie. Haleluya. Sema amina. Kuna watu ukiachana nao leo baraka zinaanza kuingia. Ukigundua kuna mtu ambaye ni wrong number, hakuletei maneno ya baraka, hakujengi imani yako, wachana naye. Haijalishi ananena kwa lugha kuanzia usiku mpaka asubuhi. Maana hata waambia wengi wanaongea wananena kwa lugha. Unakuta rima samra bosi, yani anaongea. Lakini ukikutana naye, kuna siku moja nilienda kufunga mahali. Nisikia mtu mwingine anaongea na lugha huko, akimaliza akienda kwa na mwenzake anasikia, unajua ile kanisa yetu. Sasa wewe ulikuja kuomba ama ni mshene ulikuleta hapa? Yaani umefunga for 21 days for nothing. Hakuna kitu unapokea. Maana unaposema nimejitenga, umejitenga na mtu na watu, umejitenga na mchungaji wako, umejitenga na ndugu yako, na wazazi wako, na watoto wako, umeenda ni wewe na Mungu. Ndio maana ukiambiwa ukienda mahali popote kwenda kufunga na kuomba, wacha maneno, wacha gumzo. Wengine wanaenda kukutana na watu wengine wamevaa tukanzu kwa anamwambia najua Mungu amenionyesha, na unamsikiliza. Piga hata kofi. Maana sikuja hapa uje unitabirie, nimekuja hapa kukutana na Mungu wangu. Sema amina. Hizi hata hizi milima tunaenda saa zingine hatujafikia pale kwa Yesu. Maana tunalala godoro nzuri. Napiga story na mnaenda kanisani natoka kwa napiga story. Yesu alikuwa anajitenga. Anaenda kwa msitu mahali pake pekee. Ndio maana ukijenga nyumba hakikisha unajenga room yako, private room ya maombi yako, ambayo ukiamua kujitenga hata watoto wako wasijue ulikoenda. Sema amina. Hata usisikie redio ya jirani naongea nini, maana unataka kumsikiliza Mungu.
The more unapomsikiliza Mungu anakupa mambo, anakufunulia vitu ambavyo kawaida macho ya binadamu haiwezi kaona. Mungu alimwambia Jeremiah chapter 33, 3 inasema niite nitakuitika, nitakuonyesha mambo magumu usio, yaani mambo mwanadamu wa kawaida hawezi akaona. Wewe kama ni Mkristo na hujaitwa mchawi, hujaokoka. Mkristo kamili lazima aitwe mchawi. Unaweza ukakaa kwenye kwa plot, majirani wakakusanyika wakapanga uhame, na si kwamba una makosa, nguvu iliyo ndani yako si ya kawaida. Sema amina. Na ukiona unapanga mpango huu ujue ni wacha. Maana mtu ambaye si mchawi hana shida na wewe. Mchawi ndo anajua umekuja kuharibu network zao. Unaweza enda mahali mkutano wa dharura ukaitishwa na ni wewe ndio umesababisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakaita mkutano ambao hauko na taarifa. Tukutaneni mahali fulani saa fulani, tumeingiliwa. Maana kuna mtu ambaye ndani yake si wa kawaida. Ndio maana wakina Daniel wanawekwa kwenye tundu la simba, simba zinacheza nao. Sema amina. Hey, mtu aliyebarikiwa meno ya simba haiwezi kumgusa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka jamaa anakuja kuchungulia na kuta jamaa anasema ainuliwe Bwana, nashindwa kunaendaje? Danieli, Mungu wako ameweza kukuokoa. Akamwambia kitu cha kwanza, sijaonekana niko na hatia kwako wala kwake. Nimetii kila kilichoamriwa na yeye, nimefanya sawa sawa. Sema amina. Mtu ambaye amebarikiwa, nitakufundisha yote tukiendelea huko mbele. Mtu ambaye amebarikiwa hata kukufa haukufi leo wala kesho. Na kama ulikuwa umeandikiwa kufa, unaahirishwa kifo chako kuanzia saa hii. Nataka nikwambie kama uko hapo ni mgonjwa, unapona saa hii. Sema nimepokea kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa hivyo alichotakiwa kufanya Abraham ni kutii. Twende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 28 mstari wa kwanza. Imagine baraka zilikuwa hapo. Pastor, baraka zilikuwa tu hapa. Haoni. Anatembea anaangalia haoni, ni kama amechanganyikiwa. Wewe umebeba kama mtu ambako sikuambia ukabebe. Hebu mwambie jirani yako unatembea na kina nani? Kuna wengine hapa hata ushirika wao si hapa. Ukisema hapa wewe beba tu ni funzo. Mimi ndio nimeweza kuhubiri hivyo. Sasa unasema pastor ananizungumza mimi. Sikiliza. Kuna watu unakuta kanisani kampani yao ni ya watu ambao hawajaokoka. Lakini akikutana na mtu ambaye ameokoka hana kampani na yeye. Akimwona ndio anakuja kufagia, ndio anafika morning glory, ndio anakuja lunch hour, utasikia akisema ule fulani anajipendekezaga sana, ndio mchungaji ajue ni mzuri. Sina wewe ujipendekeze. Kwa sababu rohoni kwako hakuna Mungu, ndio unaona mwenzako. Ukiona roho yako inapingana na ya mwingine, wewe uko na tatizo. Mtu ambaye ni wa Mungu akiona mwenzake akifanya kitu anasema Mungu usinipe na mimi na hiyo neema niipate. Akiona una mwenzake anaomba sana anasema Mungu usinipe hiyo neema niombe kama fulani. Sema amina. Akiona anatoa sadaka vizuri anamwambia Mungu nipe hiyo neema na mimi naweza kutoa. Sema amina. Si anakasirika. Ukiona unakasirika una roho ya kigeni. Lakini roho ya Mungu akiwa ndani yako anakuboost. Anakuambia jaribu na wewe utafanikiwa. Sema amina. Mimi nikiona mhubiri aliyefanikiwa nafurahia. Sema amina. Wakati mwingine natamani hata nibebe sadaka yangu nipeleke hapo. Pastor, nimeona kazi unayofanya ni nzuri, acha niache kibunda changu hapo na ninaondoka. Na sio kiburi, lazima nibebe neema. Neema pia inaibiwa. Unataka kupata neema iliyoko juu ya mchungaji wako, huwezi ipata kirahisi rahisi, ina gharama yake. Tutajifunza tu. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtu wa Mungu. Pastor. Pastor ametoka tena.
Kumbukumbu la Torati 28. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu
Mungu wako kwa bidii.
Hebu acha nisome juu naona. Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake ni kuagizayo leo, ndipo Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Kwanza kitu cha kwanza anasema utakaposikia sauti ya Bwana. Namba 2 anasema kwa bidii, si kusikiza tu kikawaida. Mtu mwenye bidii hakosi revival, hakosi morning glory, hakosi lunch hour, ili mradi ako na hiyo nafasi. Wale ambao wana hiyo nafasi wanajipeana nafasi kwenye mioyo yao. Mungu, najua nimefungwa hapa, lakini unajua nakupenda. Sema amina. Tumeelewana eh?
Sio ukaacha kazi kwa bosi wako ukasema naenda lunch au ukafukuzwa ukasema ni pastor alisababisha. Wewe tulia kwenye kazi, lakini roho yako iko connected. Sema amina. Kama huwezi fika pia sadaka tuma. Naonyesha nilikuwa kwenye ibada pamoja na nyinyi. Mungu ana kuna vitu watu watakaji kusikia, lakini wewe soma Biblia utaielewa vizuri wapendwa. Biblia ni nzuri. Ukijua utafurahi, unasema asante Yesu, haleluya. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu anaomba maombi ya 40 days lakini hakuna kitu kinabadilika. Ni muombaji lakini maskini, ni muombaji lakini ana shida. Ndio ombaomba. Yule hata unaonaga haombagi mpaka unamhukumu unasema huyu ni kama hajui Mungu. Lakini unaona vitu vinatembea kwake, unajiuliza ni kwa nini? Ndani yake kuna imani sio kwa ya kawaida. Sema amina. Ni mtiifu kwenye mambo ya kimungu. Isipokuwa kwenye level ya kuomba hajafika hapo ulipo. Lakini yeye anaamini. Huyu na mtu anaweza kaomba lakini amesikiza. Number 1 nasema utakaposikia sauti ya Bwana. Number 2 nasema kwa bidii. Number 3 kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo. Kwa hivyo kuna kusikia kwa bidii. Na kusikia kwa bidii, kuna kutunza, alafu pia kuna fanya. Yaani unatunza kile ambacho ulisikia. Maana yake ujikumbushe, uruhusu Roho Mtakatifu akukumbushaje kila wakati. Sema amina. Kwa sababu kitu unachokitunza ni kitu ambacho kina umuhimu kwenye maisha yako. Mungu akisema ulale pande hii, usilale pande hii. Akisema kaa hivi, kaa hivyo. Siku hizi Wakristo wengi wamejitawala. Ndio nasikia mtu akisema kwani akitaka kupinga neno lake ile mhubiri anasema kwani Biblia, anatafuta andiko la kutetea kile alichosikia. Anataka kublock kile ambacho alisikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuashue ninyi mmebarikiwa. Mimi yako umebarikiwa. Shetani apende asipende. Hata kama hujaolewa utaolewa tu. Au na mali utapata mali. Maana unachohitaji si mali, ni nguvu itakayoleta yale mali. Sema amina. Lakini kwanza tanguliza utiifu. Namna unavyotii mchungaji wako, na unavyotii kanisa ambalo una hudumu. Najua kuna siku moja niambia watu, ukija kanisani na ukiamua kuwa mshirika hapa, amua kutoka ndani ya moyo wako. Number 1, amini mchungaji wako. Number 2, lipende kanisa ambalo unashiriki. Sema amina. Namba 3, fanya kila kitu ambacho kanisa linafanya. Umeelewa eh? Yaani wewe ndio mwana wa nyumba. Biblia inasema mwana hatangitangi, mwana hukaa nyumbani siku zote. Kwa maana Yesu akasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, ya mgeni hawezi wakaisikia. Kila mchungaji unayemuona ana kifunguo cha watu wake. Kuna mtu hata akija hapa basi ataika mkono abariki. Bana, kuna mali ametoroka. Kuna mali Mungu ameweka apokee. Kama Mungu ametaka ukae hapo, tulia. Mwambie mwenzako tulia. Sema amina. Ninyi mmefanyaje? Mmebarikiwa. Kwa hivyo anasema kuyatunza na kuyafanya leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa yote duniani. Neno kutukuza linamaanisha nini? Yaani Mungu anakuweka, ni kama kunyanyua hata jina lako. Yaani kama anakufanya ujulikane. Hapa dunia inasema kuwa famous. Kuwa mtu ambaye huko kwenye Facebook unaona wanasema celeb. Maarufu. Hiyo ndio nilikuwa natafuta. Kuwa maarufu. Ndio unaona kuna baadhi ya mapasta hata kama hajui kuongea, akifika tu hapo watu wanajaa huu. Si kwa sababu yeye anajua kuongea vizuri kama Pastor Lekule, lakini neema iliyoko ndani yake kwa sababu ya utiifu ambaye ametembea na Mungu wake, hata kama hajui kuongea, Mungu anaachilia neema. Si useme amen? Usifikiri utajua kuongea ndio Mungu akutembelee. Unaweza ukaongea lakini sasa hapa Biblia inasema kwamba na kutunza kuyafanya yote ni kuagizayo. Kuagizayo ni kuagizayo leo. Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote, atakuinua, atakufanya uwe juu. Sema amina. Tutakuja kufika hapo. Umewahi kujua hufai kutawaliwa, hufai kuwa mtu wa chini, unafaa kuwa juu tu. Hebu tuendelee, mtu wa Mungu. Endelea hapo mbele kidogo. Nasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Next.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Si tumalizie hapo pengine wenyewe, alafu tutaenda huko mbele baadaye. Yaani anasema utabarikiwa. Kumbuka, ukishatii hauhitaji kutumia nguvu nyingi ndio uwe tajiri. Sema amina. Kuna watu wanatumia nguvu nyingi hapo nje, wanatumia akili nyingi lakini ni maskini. Alikuwa na maprado, alikuwa na magari, alikuwa na kila kitu, lakini leo anatembea mabegi kwa wapi? Anakunywa chang'aa. Maana yeye alikuwa na vitu vya juu juu tu. Sababu hivyo ndio shetani hufanya. Lakini Mungu anapokuwa baraka za Mungu zikiwa juu yako, zikikuletea utajiri, zile baraka, huo utajiri utachia mpaka watoto ya watoto ya watoto ya watoto wako. Maana ni baraka za Mungu, huwa hazipotei, hazipeperushwi. Baraka za Mungu ni za kudumu. Sema amina. Anasema utabarikiwa mpaka uzao wako. Sikia, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Uzai kahaba. Sema sitazaa kahaba, sitazaa lesbian, sitazaa shoga, sitazaa jambazi, sitazaa mlevi kwa jina. Yaani chochote mtu aliyebarikiwa, ulimwengu wa roho unasema huyu amebarikiwa, laana haina nguvu juu yake. Wacha siku hizi unasikia eti mtu anakuja kukuhubiria. Mimi kuna mahubiri mengine mpaka yananikasirishaga. Eti wewe umeokoka, umejazwa na roho huko kanisani, mtu anakuambia kuna laana ya kwenu na kufuata. Unatakiwa kutoa fedha fulani hiyo laana ivunjwe. Unatakiwa kutoa pesa fulani hiyo madhabahu ivunjwe. Hiyo laana inatoka wapi Yesu akiwa ndani yako? From where? Mimi sifanani na kwetu. Nimebadilishwa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilibadilika ikaondoa ile damu ya mtu huko ndani, mtu wa mwili, ikawekwa damu ya mtu wa rohoni. Sema amina. That's why ninaweza nikasema kwamba nimebarikiwa. Iwe nina gari iwe sina, nimebarikiwa. Sema amina. I can go everywhere I want. Kwa nguvu iliyoko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi mazuri. Mimi na sometimes nakuta nimekaa mahali nasikia mtu amekutumia 20,000. Alafu unaangalia huyu mtu. Siku nyingine nilitumia pesa nyingi usiku nikamwambia mtu, huyu mtu hajalala na nifikiria na hajaokoka. Nikamwambia mtu wangu hivi, watu wana shida wakisema tuma mbegu, tuma mbegu. Unaona unapoteza time. Unapoteza time wakati nguvu ya Mungu ndio ina access. Mtu aliyebarikiwa inalazimisha mtu analeta. Sema amina. Mimi nakwambia ukweli, mtu aliyeokoka hana laana. Na laana ikikupata, angalia mguu wako uko wapi. Mwingine uko kwa Yesu, mwingine uko kwa shetani. Hauwezi kaa kwa Yesu na kwa shetani. Chagua moja. Ndio maana Yesu aliwaoni wanafunzi wake. Aliwaambia kwenye kitabu cha Matthew chapter 12, chapter 12 verse 43, akasema pepo ikimtoka mtu huwa haiendagi mbali. Inazunguka zunguka, inatafuta mahali penye maji. Ikikosa inarudi kwa ile nyumba. Wakati uliokoka kuna laana zilikuwa za kwenu, ni kweli. Kuna vitu vinaweza kuwa havijakuachilia kweli. Lakini kuna vitu vinaondoka siku hiyo on the spot. Vitu vingine vinaondoka the more unavyojua ukweli. Yesu akamwambia wanafunzi waliokwisha kumwamini, si mapagani, si watu ambao walikuwa muamini, watu wanaomwamini tayari. Ninyi mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Sema mkikaa kwa neno langu mtakuwa wanafunzi kweli kweli, nanyi mtajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Tuma 5,000 tuvunje hiyo laana kwa jina la Yesu. Ninavunja laana. Na Mkristo ameokoka. Yes, yes, navunja. From what? Wewe umelaaniwa na umeokoka. Unalaaniwaje? Wacha nikwambie, ukihubiriwa vitu vingine ukivipokea vitaingia. Mimi wakati nilikuwa sipati mtoto, I tell you, hata pasa kuna historia yetu naijua. Wakati nilikuwa sipataki mtoto, niliingiwa na hiyo mahubiri, karibu iingie kabisa. Na mimi nikaenda kwetu pasa nikafanya research, nikakuta kweli kwetu kuna watu hawazagi tena ni wengi. Kumbe kule kwetu kuna secret. Unakuta kama Beni ni ndugu yangu. Hasa kama hazai, kwa sababu ile tatizo halikuwa kwa wanawake, ilikuwa kwa wanaume kwenye ukoo wetu. Kwa hiyo sisi ndio tunaenda kusaidia Beni. Na inakuwa ni siri ya ukoo. Wewe unaona wale watoto wanafanana yule mama na yule baba, unasema tu ni wa kumbe. Sasa nikaanza kuambiwa, unajua watoto fulani wote wako watoto kama 9, hakuna hata mmoja yule jamaa. Unajua watoto fulani, unajua babu yako yule fulani. Nikasema Mungu wangu. Sasa nikapanda gari nikija Nairobi. Nikasikia sauti ikiniambia huku ndani, huna laana. Sema amina. Huna nini? Na niliandika kwa karatasi, na hiyo karatasi niko nalo mpaka leo. Na ukumbuke ndio 2010 nani 2001. 2016 Disemba ndio naenda kufanya research. Nakuja na ile research mwezi wa pili. Nikafika nikamwambia mke wangu, sijui kama mke wangu alinielewa. Nikamwambia mimi sina laana. Mwezi wa 4 akabeba ujauzito. Nikasema kwani Mungu alikuwa anangoja niseme? Ningeenda kutoa mbegu. Navunja laana. Kuna miujiza inaweza kufanyika mahali lakini Mungu hayupo. Soma kitabu cha Petro wa kwanza, ile sura ya kwanza sura ya 18. Mchungaji, nafikiri time zetu zimeenda. Tutaendelea kesho. Chapter 1 verse 18. Hakuna laana kwa mtu ambaye anamjua Yesu.
Amen.
Na kama iko itaondoka kwa neno.
Amen.
Sio kutoa pesa yako. Sema amina.
Amina.
Ukikaa na Mungu straight, lazima uwe na DNA ya nani?
Ya Mungu.
Utoke kwenye DNA ya familia yenu.
Ndio.
Uingie kwa DNA ya nani?
Ya Yesu.
Chapter 1, John chapter 1 verse 12 inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani?
Wa Mungu.
Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mtu, bali wamezaliwa katika Mungu.
Amen.
Uzao wao ni wa kimungu.
Amen.
DNA yao inasoma Mungu.
Amen.
Muulize jirani yako, DNA yako inasoma nani? Bado ingine inasoma kwa kina Lekule. Mimi si mkolekule bwana. Mimi nimeokoka. Wewe niite tu Lekule lakini haina nguvu. Huko tulishamaliza. Tulimalizana. Ndio maana tukienda kwetu hatufanani. Twende siku moja tutajua. Mimi sifanani. Mimi ni mtu tofauti. Kwetu wana laana za kisukari, watu wanakatwa mpaka miguu na soma tumalizie. Nisije nikawachanganya hapa.
First Peter 1 18 and 19.
Verse Yes. Na tumalizie hapo, tutaendelea kesho.
Nanyi mfahamu kwamba
Nanyi mfahamu kwamba
mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
si kwa vitu vinavyoharibika,
kwa fedha au dhahabu, pate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Alafu?
19. Bali kwa damu ya thamani.
Acha tumalizie hapo mtumishi, hapo napapendaga. Bali kwa damu. Hebu sema kwa damu.
Kwa damu.
Unajua siku hizi pastor wanakuja wanakuambia Gideon alitoa ng'ombe. Akavunja madhabahu ya Na wewe unatakiwa utoe Mpaka wengine wamekuja na style wanakuambia kuna mchai, mtu alienda kwa mchai akatoa sadaka kubwa, natakiwa utoe, imepita ile ya kwake.
Okay. ng'ombe.
Hakuna sadaka inapita Yesu.
Amen.
Yesu ni sadaka tosha. Usamehewe bure, uponywe bure, madhabahu zivunjwe bure, laana zivunjwe bure, for free in the name of Sema amina.
Jesus.
Anasema hatukukombolewa kwa fedha au kwa dhahabu, vitu vinavyoharibika. Fedha inaharibika, dhahabu zinaharibika, lakini tumekombolewa kwa damu. Tutoke kwenye mwenendo usiofaa tulipokea, tumekuta wazazi wetu wakiwa malaya tukawa malaya, walikuwa walevi tukawa walevi, walikuwa wanyang'anyi tukawa wanyang'anyi. Sasa tumeingia kwa Yesu. Sema amina. Tumebaiwa kwa damu ya nani? Wewe ni mtoto wa nani? Hebu sema ukoo wetu bye bye. Sema kabila letu bye bye. Taifa letu bye bye. Sema mimi ni taifa la Yesu na nimebarikiwa kwa jina. Sema amina. Tusimame. Mungu ni mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nisimama tu na miguu yako dakika moja tu. Nataka turudie maneno mawili tu nyuma yangu. Inua tu mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, asante kwa neno hili. Nisaidie wiki hii nisitoke hapa bure. Nipe na neema ya kufika kwenye semina hii, kwenye revival hii. Nami naamini unapopita kwa wengine na mimi hautaniacha. Ninaamini mimi nimebarikiwa, sina laana. Nipe ufahamu wa kuelewa zaidi, ili na mimi Yesu niweze kujua ile nguvu ya baraka uliyeweka ndani yangu, ndio nianze kupanuka, nianze kuenea, nianze kuinuka kwa jina la Yesu. Na maadui na laana na madhabahu zote na kila kilicho kiovu hakitakuwa na nguvu juu yangu tena kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Mungu akubariki.